Ni matumaini yangu mtazamaji kwamba hujambo na umekuwa na siku njema kutoka Washington DC. Hii ni Duniani Leo, dakika 15 za habari pamoja na masuala ya burudani. Mimi naitwa Kenneth Bwire, tuanze na yaliyomo. Rais Trump asema wanachama wa NATO wamekubaliana kuongeza bajeti ya kijeshi. Mkutano wa 17 wa AGOA kujadili biashara unaendelea Marekani. So dakta, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba nchi wanachama wa NATO wamekubaliana kwa haraka kuongeza bajeti ya kijeshi kwa 2%. Trump ametangaza hayo leo mwishoni mwa mkutano wa siku mbili katika makao makuu ya NATO huko mjini Brussels, Ubelgiji. Tamko hilo lilikuja muda mfupi baada ya maafisa wa NATO kuitisha kikao ambacho hakikuwa kwenye ratiba cha nchi washirika wa NATO baada ya Trump kulalamika waziwazi kwa mara nyingine tena kuhusu viwango vya matumizi ya ulinzi na ya wanachama wa NATO wakati wa mkutano wa faragha uliojumuisha Ukraine na Georgia. Mawaziri wa biashara na viwanda kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, mabalozi pamoja na wadau wa biashara wa Marekani wanakutana hapa Washington DC, Marekani katika mkutano wa 17 wa AGOA kujadili mafanikio na changamoto zinazokumba nchi wanachama katika biashara. Mkataba wa AGOA unalenga kuwapa fursa wafanyabiashara wa Afrika kufika soko la Marekani kwa kupunguziwa ushuru kwa bidhaa kadhaa zinazoorodheshwa kwenye mkataba, ikiwa ni pamoja na nguo, mvinyo, bidhaa za kilimo na bati. Mwaka huu mkutano unaangazia mikakati mpya ya biashara na uwekezaji kati ya Marekani na nchi za bara Afrika. Katika ufunguzi, waziri wa biashara, viwanda na ushirika nchini Kenya, Adan Mohamed, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano ili kufanikisha mkataba wa AGOA.
Is happening in the trade policy landscape.
Naamini mazungumzo ya kibiashara ya Marekani na Afrika lazima yalenge katika mustakabali wa yale yanayotokea katika sera za biashara na kuendelea kulenga katika mafanikio tuliyoyapata katika ushirikiano wa AGOA. Hakuna shaka nchi zilizo katika mkataba huu zimepata mafanikio makubwa kiuchumi. Ukizungumzia mafanikio ya mapato ya fedha za kigeni, idadi kubwa ya ajira kwa makundi ya vijana na wanawake, pia kunahitajika kuongeza matumizi ya AGOA kwa nchi za Afrika katika miaka 7 iliyosalia.
Na mwakilishi kutoka Tanzania, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Profesa Asante Gabriel, amezungumzia juu ya viwanda nchini Tanzania kuelekea uchumi wa kati, wakati juhudi za uzalishaji zikiendelea nchini humo, wakiwa na matumaini ya kuwekeza ama kuongeza soko lao kwenye mpango wa AGOA.
Kikubwa ambacho tunakifanya, lengo letu kubwa ni kwamba tusingependa Watanzania tuishie tu kufikiria kujenga viwanda. Tunataka tujenge viwanda ambavyo kama Mheshimiwa Rais anavyosema, viwanda hivi vitupeleke kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo sasa biashara pale inatakiwa, make ndio kichocheo cha kufanya mauzo yafanyike, ili wazalishaji wasizalishe tu kile wanachoweza kuzalisha, wazalishe kile ambacho wanaweza kukiuza na wauze ndani na nje ya nchi.
Sawa, Katibu Mkuu, kuna swala moja lilikuwa linazungumziwa la muhimu sana ambalo walikuwa wanazungumza kuhusu swala.
Unatazama Duniani Leo na sasa tuungane na Mary Mgawe kwa habari nyingine kwa ufupi.
Kufuatia vita vya kibiashara baina ya Marekani na China, Beijing sasa inaapa kujibu utawala wa Rais Donald Trump katika uamuzi wake wa hivi karibuni kwa kuandaa 10% ya ushuru kwenye biashara nyingine zenye thamani ya dola bilioni 200 ya bidhaa za China. Wizara ya biashara ya China imeita uamuzi huo kuwa haukubaliki kabisa.
Afisa wa FBI anatoa ushahidi mbele ya kamati mbili za bunge zinazochunguza tuhuma za upendeleo dhidi ya Rais Donald Trump. Peter Strzok alifanya kazi kwenye tume maalum ya Robert Mueller inayochunguza uwezekano wa Russia kuingilia kati uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2016. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekutana Jumatano mjini Moscow na Rais wa Russia Vladimir Putin, ikiwa ni mkutano wa hivi karibuni kabisa kujadili Iran kuwepo katika mzozo wa Syria, jambo ambalo linatarajiwa kujadiliwa Jumatatu katika mkutano wa Marekani na Russia huko Finland. Netanyahu amesema kila ziara ina fursa ya kushiriki na Russia kujaribu kurekebisha hali katika eneo. Alirudia kusema Iran inatakiwa kuondoka Syria. Rais wa Afrika Kusini amesema mkutano wake na Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari umefungua ukurasa mpya wa kuboresha uhusiano wa nchi hizo mbili. Amesema uhusiano wa zamani baina ya nchi hizo mbili ulilaumiwa kuharibiwa kufuatia kushindwa kutekelezwa kwa mikataba ya ushirikiano wa pande mbili. Viongozi hawa wawili pia walijadiliana kuhusu masuala muhimu ya dunia yenye ushawishi wa pamoja.
Baada ya malalamiko ya muda mrefu kuhusiana na uchafu katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Kenya la Mombasa, shughuli za kurekebisha jiji hizo zimekuwa zikiendelea kwa amri ya mamlaka za jiji na kuwataka wamiliki wa majengo kuyapaka rangi. Shughuli ya kupaka rangi imelipa jiji hilo la kitalii sura mpya na kujirejeshea sifa yake ya zamani. Salma Mohamed anatuarifu zaidi.
Mji wa Mombasa unapata sura mpya. Majumba mjini yanapakwa rangi nyeupe na samawati. Sio majumba pekee, hata sehemu za watu kutembea zinarekebishwa. Mashimo yanazibwa na sakafu hiyo kulainishwa kwa vigae vipya. Ni shughuli ambayo haijawahi kufanyika kwa muda mrefu. Harakati hizi ni baada ya ilani ya serikali ya jimbo la Mombasa kwa wamiliki wa majumba kuyarekebisha. Ni njia mojawapo ya kuimarisha sura ya mji huu wa kitalii. Wasimamizi wanaamini sura mpya itawavutia wageni.
Ukiona zile sehemu ambayo tayari zishawekwa zile mataa, utafikiri uko unatembea mchana. Na tukagundua kwamba achievement ya 24 hour economy ambayo tulikuwa tunataka, na pia ni mila za zetu sisi Mombasa, kuna activity mpaka usiku tangu zamani, kwa sababu ya security ambayo tulikuwa tuko nayo, watu walikuwa wakifungua maduka mpaka usiku. Alafu kuna pahali ikaja ikasimama hiyo mila, na tunataka kuiregesha.
Ukarabati huo pia utawalenga walemavu. Sehemu maalum ya wao kutembea zinawekwa. VOA imezungumza na wakazi wa Mombasa.
Nimefurahishwa sana na vile saa hii town yetu imekaa, imependeza sana kwa ajili ya zile rangi ambazo zimepakwa samawati na rangi nyeupe. Pia katika barabara zimetengenezwa, that is pavements, zimetengenezwa pale town na inapendeza sana.
Kwa maamuzi na pendekezo ambayo wamefanya, ni pendekezo ambalo si baya, lakini lina utaratibu ambao walikuwa wanafaa kukaa kufikiria vipi watafanya ambao shida zetu ziweze kumalizika na vile wanavyotaka ikue.
Takriban kipindi cha majuma mawili kumekuwa na shughuli ya kupamba mji wa Mombasa, hii ikiwemo kubadilisha rangi za majengo katikati mwa mji wa Mombasa na vile vile kuweza kutengeza sehemu ya wapita njia na kukarabati sehemu ambayo wanapitia kwa miguu. Shughuli hii inatizamiwa kuregesha sura ya zamani ya Mombasa. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Wakazi wa Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanataka Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka za kuleta amani katika eneo hilo ili kuruhusu kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwishoni mwa mwaka huu. Viongozi wa Beni wanataka Umoja wa Mataifa kukabiliana na makundi ya wapiganaji na serikali kuweka mikakati maalum ya kuwakagua raia wote wanaovuka mpaka kutoka nchi jirani na kuingia DRC kama mikakati ya kupata amani ya kudumu. Mwandishi wetu wa Beni, Austere Malivika, anaripoti.
Akizungumza na Sauti ya Amerika hapa katika mji wa Beni, Nyonyi Bwanakawa, meya wa mji huu, ameomba Umoja wa Mataifa kusaidia wananchi wa Beni kupata amani kabla ya uchaguzi kufanyika, kwa sababu itakuwa vigumu wananchi kuchagua ama kuendesha shughuli za uchaguzi wakati ambapo wengine wanaendelea kukimbia kukiwa na mauaji pamoja na ukosefu wa usalama.
Ingeliomba iwe Umoja ya Mataifa, iwe government, watusaidie zaidi wakati yenyewe uchaguzi mbele uchaguzi ikue, Tukue tumepata kimya ya kudumu.
Upande mwingine nilizungumza naye Boris Maelezo, mbunge kuchaguliwa maeneo ya Kamango chini ya mlima Rwenzori wilayani Beni hapa Kivu Kaskazini mpakani na Uganda.
Mtindo wa kuua watu inakuwa na wanachangana, kwa sababu unajua leo tulifuata hapa kunako kurti ya operation ya usalama inayokuwa ndani ya Kivu Kaskazini, ulikuta kwamba sio Waganda peke yao. Kuna kwa leo watu kutokea Tanzania, kuna kwa watu wa kutokea hata Kenya, hata Rwanda, hata Uganda, hata Ethiopia. Hao watu wa El Shabaab wanaingia ndani huku, na kila vikundi wanakuja na tabia yao. Kama unaangalia sawa wa Boko Haram wanakuwa na tabia kuchinja watu, kama unaangalia wa El Shabaab wanakuwa watu wa kujiripua na kuchinja hata wananchi. Na tunafikiria kwamba mchanganyiko huyu ndio uliweza kubadilisha lengo lao walikuwa nao ya kubadilisha nini government ya Uganda, na ndio wanaanza kufanya vile vikatili nyewe tunaweza kuita terrorism yenyewe wanatumia kwa leo.
Kufuatia machafuko katika mji huu, baadhi wananchi wanaonekana kuwa na matatizo, huku wengine hata wakienda hospitalini wakipata ugonjwa wa akili kutokana na mauaji na vile machafuko ya mara kwa mara.
Bien.
Umelamuka je?
Unanifunga na shene.
Jua nini nafungiwa sasa?
Unanifunga na shene. Sisha kulilia batoto. Sisha kulilia mtoto.
Hapa tuko katika kituo cha afya cha Sepima katika mji wa Beni. Kituo hiki kinapokea wagonjwa wa akili wanaogonjwa kutokana na visa mbalimbali, hasa sana ikiwa pamoja na mauaji yanayoendelea hapa katika mji wa Beni.
Twaeni silaha zote zake Mungu, nipate kuzima mishale ya shetani.
Kutoka hapa Beni, mimi ni Hoseri Malivika.
Katika burudani, mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania Yvonne Cherrie maarufu kama Mona Lisa alitutembelea na kuzungumza na Mkamiti Kibayasi katika studio za hapa Washington DC.
Mwaka huu wa 2018 kwako wewe naweza kusema ulikuwa ni mwaka wa mafanikio mazuri sana. Ulishinda ile tuzo ambayo ilikufanya usafiri mpaka kule Ghana. Tueleze basi ni kwa nini ulishinda tuzo hiyo, ni filamu gani ambayo ilipelekea wewe kufika hatua hiyo?
Tuzo zile za The African Prestigious Awards zilikuwa zinatunukia Waafrika ambao wamefanya vizuri katika tasnia mbalimbali. Ilikuwa sio filamu peke yake, filamu, mziki, mambo ya gas, mambo ya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo mle ndani tulikutana watu wanaofanya vitu tofauti.
Umezungumzia kwamba soko la sanaa nchini Tanzania halifanyi vizuri na mmeshalalamika sana kwenye utawala, bado hamjapata kile ambacho mnakitaka. Nini ambacho unadhani serikali inatakiwa ishirikiane na nyinyi wasanii ili kuweza kuimarisha soko lenu liweze kujulikana zaidi, muweze kujitangaza zaidi na kuipa heshima nchi?
Mi nadhani sisi wenyewe kwanza kama producers tulifika kipindi tuliharibu. Na kuna vitu ambavyo sipendagi sana kusema, lakini sisi wenyewe ni kosa letu, tuliharibu. Na walaji wakachoka, wakafika kipindi wakachoka, wakaona mambo ni yale yale, watu ni wale wale, vitu ni vile vile. Sasa watu wakasema jamani, tumechoka kila siku wali maharage. Kwa hiyo wakaacha, yani wakawa kama wamekasirika fulani hivi. Lakini hiyo pia mi naamini ni kitu kizuri sana kwa ajili ya tasnia. Na serikali sasa hivi inajitahidi. Waziri wetu Dr. Mwakyembe anafanya vizuri, anatusikiliza na anatuahidi kwamba atafanya mabadiliko. Kwa hiyo tunasubiri labda ndani ya miaka miwili mitatu tasnia inaweza kabadilika na tukafika pale ambapo tunawazia kufika.
Mambo mengi yanazungumzwa sasa hivi, wanawake wanajikuta wameingia katika masuala ya ngono ili kuweza kusikika, kuweza kupeleka ujumbe wa filamu zao wanazotengeneza ili waweze kujulikana.
Ndio.
Je, katika kipindi chote hicho ambacho wewe umejishughulisha na masuala ya filamu, umeshakumbana na kitu kama hicho?
Kwa mimi binafsi haijawahi kunitokea. Kwa sababu labda pengine niliwahi kuolewa mdogo wakati naingia kwenye industry na mtu ambaye yuko kwenye heshima ambao walikuwa wanamheshimu kwenye industry yetu. Lakini kwa wasichana wenzangu nimezisikia hizo story sana sana sana. Yaani kwamba lazima unipe kitu nikupe kazi.
Wengi sana. Na hata kipindi cha katikati yani ilikuwa ni kama trend mjini. Yaani director anaangalia msichana mzuri yule anaweza kawa casting nzuri, umeelewa? Yaani ilikuwa vitu hivyo, na ndio maana unakuta kwenye tasnia wasichana wengi katikati waliingia kwa ajili tu labda ni mzuri.
Usiku mwema.